La ilaha illa Allah. Ndugu zanguni, tutakwenda kuulizwa yaum alqiyama. Wenye elimu wataulizwa elimu yao, na wenye mali wataulizwa na mali walizokuwa nazo, wenye nafasi wataulizwa nafasi zao. Kila mmoja kwa nafasi yake. Baba ataulizwa kwa watoto wake, mume ataulizwa kwa mkewe, bosi wa kazi na mtu wa kazi utaulizwa. Mtume alimlingania kijana wake wa kazi mpaka katika sakarati al-maut, anakwenda atakakufa, anamwambia kul la ilaha illa Allah. Kijana mtazama baba yake, baba yake amwambia mtii Mtume. Kijana anatamka la ilaha illa Allah, bwana Mtume anatoka alhamdulillahi alladhi anqadha hadha al-ghulama minan nar. Bwana Mtume anafanya dawa mpaka wafanyakazi wake katika njia ya sawa. Sisi hatuko hivyo, tunaona dini ya maustadhi. Wewe una yako, unaweza ukatangaza biashara zako, ukatoa matangazo, ukafanya juhudi, ukachapisha, ukahangaika huku na kule ili biashara zako zende, lakini sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, kwa hakika nataka nikumbushe nafsi yangu na kukumbusheni ya kuwa hali tunayoiona ulimwengu upo katika dhulumati kwa kiasi kikubwa, na hali ni mbaya kila siku, kila tukienda mbele hali ni mbaya, lakini ni lazima tufanye juhudi za kusoma Qur'an, kusoma Sunna, kwa sababu ndio nuru. Qur'an na Sunna itatupeleka katika nuru. Tufanye juhudi za kulingania watu katika kitabu na Sunna, tufanye taalimu. Nashati za watu wa batil ni kubwa sana. Kila siku ma TV yafunguliwa, maredio yafunguliwa, yote ni maredio ya uchafu, ya miziki na basi, na kulingania watu katika ilhadi. Wako wapi Waislamu? Wako wapi masalafi wana uwezo wa kuyaendesha mambo, wakaratibu mambo, Uislamu huo ukaenda mbele, wakaweza kuasisi vitu vinavyosaidia Uislamu? Wako wapi? Kila mmoja atazama familia yake, na kama ni mwalimu, walimu, madai, masheha, ubinafsi umekuwa ni mwingi kupita maelezo. Watu wanahitaji watu wa sawa, watu wa kweli katika dini, watu wa kweli katika mali, watakaoweza kupeleka huu Uislamu mbele. La ilaha illa Allah. Mtu ana uwezo wa kutoa bonanzi ya milioni 30 kwa sababu ataka ubunge tu. Anakuja sehemu anaandaa mipira, mechi hivi, timu, ataka ubunge atoa milioni 30. Ataka ubunge tu, ataka dunia. Wako wapi Waislamu wanaweza kutoa mali kwa ajili ya akhira? Wako wapi? La ilaha illa Allah. Nas'alu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.